Kumnusuru yule mtu anayefanya ubaya, kwa sababu unapokemea ubaya, yule mtu akiacha ule ubaya anakuwa amenusurika. Ezekieli 3 inazungumza hivyo. Utakapomkemea mtu, yaani mtu akiwa anatenda dhambi alafu hujamwambia ule ubaya nao ufanya, akifa ile damu nitaitaka mikononi mwako. Mikononi mwa nani? Kwani anasema kwa nani? Je, mwa Ezekieli au mwa kwako wewe? Na ndio maana nimesema tusichague vifungu vya kusoma. Tukitaka kuisoma Biblia vizuri, tujue Biblia inataka kutokea kwenye jambo jema, inataka kutokea kunusuru maisha ya mtu, inataka kutokea kumtendea mwingine vizuri. Mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Yaani amri zile kuu mbili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama mpende kama nafsi yako, angalia, je, waweza kumfanyia mtu mwingine jambo baya? Waweza kumharibia mtu mwingine? Kwa hiyo kukua, bado naendelea kuwashukuru sana watu wa Mungu ambao mumelia, mumehuzunika pamoja nasi, mmemwomba Mungu pamoja nasi, mlikuwa hamwezi kutulia wala kunyamaza. Wako watu wa Mungu wengi ambao waliweza kupiga kelele kwa ajili ya hili swala la Mchungaji Mbarikiwa. Unajua, tukitaka kuitumia Biblia hii basi inatufunga katika maeneo mengi sana. Yaani unakuta Biblia yenyewe, fanya chochote unachokifanya ila kitokee kwenye jema. Pambana na chochote uwezacho kupambana ila kitokee kwenye jema. Jema gani? Tena jema la kumjali mtu, jema la kuokoa maisha ya mtu, jema la kumsaidia mtu. Kwa hiyo mazingira yoyote ambayo yalikuwa yanatokea ya hapa na pale, vitu vya hapa na pale, lengo ilikuwa ni kujaribu kunusuru maisha ya watu wengine, ingawa sisi wenyewe tulishindwa kunusuru mtoto wetu. Lakini nikwambie kwamba tuko duniani, maandiko haya yanatufunga. Hatuwezi tukachagua maandiko ya kuyasoma. Huwezi ukasoma andiko hili na ukaliacha andiko hili. Huwezi ukachukua maandiko ya kukusaidia tu, tutakuwa vichwa wala hatutakuwa mikia. Alafu unashindwa kuchukua andiko la kwamba piga kelele, waambie watu makosa yao na dhambi yao na Yakobo dhambi yao. Huwezi ukakwepa andiko la Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Huwezi ukakwepa Warumi 13:1, tiini mamlaka, na hii iliyopo imeandiwa na Mungu. Lakini je, Biblia inasema hivyo hivyo? Endelea chini. Wataka usimwogope mwenye mamlaka? Basi tenda mema nawe utapata sifa njema kwake. Kwa hiyo akitokea mtu wa Mungu yeyote anayekemea ubaya, huyo anatakiwa apate sifa njema kwa mfalme, kwa kiongozi, kwa sababu anakuwa anamsaidia kazi, anamsaidia kuondoa uharibifu. Kwa sababu uharibifu ukiwa mkubwa sana, basi mfalme huyo hulalamikiwa ama kiongozi huyo hulalamikiwa. Wakitokea watu wa Mungu wanaokemea ule uharibifu, ndipo sifa ya mfalme ama ya kiongozi inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kunakuwepo na watu wenye heshima ya kutaka kulinda taifa lao. Ukisoma Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Yaani anampa mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake, kiasi cha matunda ya matendo. Kwa hiyo Mungu hatoi nje. Nani anaweza kuujua moyo? Kwa sababu moyo wenyewe utaujua kwa njia zako unazoziendea, unazozifanya. Zile njia unazoziendea, zile njia unazozifanya ndizo zinazotafsiri moyo wako. Leo hii waweza ukawa unacheka cheka tu, lakini kuna mahali moyo wako utakuja kuudhihirisha tu kwamba mimi ni wastahili hii. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anatakiwa aishi huku akijua kabisa moyo wangu unahitaji kuishi bila unafiki duniani. Hata nikiondoka nisiwe na waa lolote katika moyo wangu. Anasema kwamba kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, Na mwisho wake atakuwa mpumbavu anayekusanya mali ambayo si ya kwake, hajaitabikia kwa nguvu, hajajisumbua kwa nguvu. Hiyo mali anaamua kuondoa. Ukisoma hata Wakorintho anasema wale wanaopenda fedha kuondoa mali wao walionayo. Yaani anaondoa uhai ili aweze kufanikiwa, anaondoa mali ili aweze, anaondoa utu wa mtu ili aweze kupata fedha. Hatuitaki dunia ya staili hiyo, ingawaje ndo iliyopo, ndo imevuma, ndo iko hivyo. Na watu wengi ukizungumza kwamba inawezekana wanadamu tukabadilika tukatenda wema, wanakuambia haiwezekani ndugu, dunia ishaharibika, imefika pabaya. Haya yalitabiriwa na watu wa Mungu waliwekwa duniani ili waendee kukemea ubaya. Hata kama wataondolewa, wataondoshwa hawa watu wa Mungu, wale wabaya waje wahukumiwe. Isiwe umebaki tu mtu wa Mungu, umewekwa kuwa balozi wa Mungu, alafu ubaya unaendelea, unashindwa kumnusuru yule mtu anayefanya ubaya, kwa sababu unapokemea ubaya, yule mtu akiacha ule ubaya anakuwa amenusurika. Ezekieli 3 inazungumza hivyo. Utakapomkemea mtu, yani mtu akiwa anatenda dhambi alafu hujamwambia ule ubaya nao ufanya, akifa ile damu nitaitaka mikononi mwako. Mikononi mwa nani? Kwani anasema kwa nani? Je, mwa Ezekieli au mwa kwako wewe? Na ndio maana nimesema tusichague vifungu vya kusoma. Tukitaka kuisoma Biblia vizuri, tujue Biblia inataka kutokea kwenye jambo jema, inataka kutokea kunusuru maisha ya mtu, inataka kutokea kumtendea mwingine vizuri. Mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Yaani amri zile kuu mbili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama mpende kama nafsi yako, angalia, je, waweza kumfanyia mtu mwingine jambo baya? Waweza kumharibia mtu mwingine? Kwa hiyo kukuharibia sio kukuharibia biashara za magendo, sio kukuharibia ufisadi, sio kukuharibia tabia mbaya. Tukikukemea huko kwenye ubaya sio kukuharibia huko, bali ni kukutengeneza ili uanze kuishi kwa jasho la kawaida la maisha yako ya kawaida. Mimi niseme kwamba Mungu asaidie sana. Tuko duniani. Nashukuru Mungu sana, mzee wangu yuko mtaani, karudi yuko mtaani. Lakini bado unakuta unawaza sana. Je, ule uhai wa mwanangu katangulia mbele ya haki? Yeye kwa sababu alikuwa ni mtu anayepambana kuishi kwa haki, ni kadogo, lakini kalikuwa kanapambana kuishi kwa haki. Kanapambana sana kutokuwa na maonezi, kanapambana sana kumchekea kila mtu. Nafikiri ndiko walikompata. Kanapenda sana kuchekea kila mtu. Basi unakuta mwenzetu yeye yuko anafurahia maisha huko aliko. Sisi imebaki deni kwetu. Tunafanya nini sasa ili na sisi tuumalize katika utu uzima tulionao? Tunamalizaje? Je, tunamaliza tukila bata au tunamaliza sawa na wazo la Mungu? Mwanadamu, suti, chochote ulicho nacho hakikufiti. Kitakachoweza kukufiti wewe ni maisha mema, matendo mema, maisha ambayo yako katika Isaya 1:17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Mungu awe pamoja nawe kuyafikiri maneno haya.
Sasa swali nalokuuliza, mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Umeona ufahamu wenu ulipokwama? Mpaka hapa nimeongea hamuelewi. Mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Jibu ni ndio. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu kwenye maeneo ambayo ulikosa kujua, kwa sababu uchamungu ni matendo mema. Nimeona pia hata shukrani za pekee ziwaendee hata watu walio ndani ya mfumo, ndani ya serikali, kwa namna moja na nyingine. Nimekuwa ni mtu ambaye wa kujua kuna watu ndani ya mfumo, ndani ya serikali ambao hata kwa kujificha Lakini walikuwa wanapigana kutaka kuniokoa. Unajua muda hautoshi, muda hautoshi, lakini kuna mtu ambaye alimchukua Yesu na kumzika katika mazingira ambayo asingetokea mtu yoyote kumtoa pale, angekaukia pale, kwa sababu yoyote ambaye angetokea kumtoa Yesu pale kwamba nikamzike, anasema na kumbe ulikuwaga naye na wewe. Nimekwambia anayeokoa watu, anayesitiri watu kwa asilimia kubwa 99 na pointi nyingi, sio Mungu, ni mtu. Kwa sababu Petro alijaribu tu kuongea ongea kukaakaa tu, sio kujitokeza kabisa. Yesu tuko na yeye, kukaakaa tu, anasema ulikuwa na yeye, ulikuwa naye. So umenifananisha, haya mavazi sio ya haya mavazi ni yanatokea huko, yaani hili ni vazi la kawaida tu kabisa, usinifananishe. Sasa Petro kufanya hayo alikuwa kwenye hatari zaidi, aliyesema anauomba huo mwili nikauzike, na Biblia inasema hakukubaliana nao juu ya walichomfanyia Yesu. Nitasoma hiyo kwa sababu nitaendelea na hii statement kwa muda wa kutosha. Kwa asilimia kubwa Mungu alitumia watu wema au walio na wema, wanaotaka kutenda wema kumwokoa mtu mwema, na ikatajwa ni Mungu ametenda, ni Mungu amemwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, jaribio la kuokoa mtu kwa 100% ni lako, sio vile umeokoa kunitolea jicho tu kuniona gerezani. Ndio maana unaona wengi nilikuwa nawatimua, sitaki kuongea mapema kwa sababu najua wewe umekuja kunisikiliza tu, hakuna uliloleta la kwamba nimepigana pale, nimejaribu kuingilia pale, nimejiungamanisha na huyu, tumejaribu kufanya hiki. Anyway, hiyo kwa sehemu kubwa ungekuja na lazima ungetaka kuongea. Ndio maana wakati mwingine ningesema unataka kuongea, Baba tunakushukuru kwa sababu yaani hata tukija huku tunakuja kupata nguvu na kutiwa moyo. Lakini kimsingi niliyekuwa nasikia anasema mzee, lakini nimejaribu kufanya kile nikafanya kile, nikasema wengine wote ondokeni, naomba huyu abaki. Nikasikiza Onesimo tangu siku ya kwanza anaandika mashairi mpaka ya mwisho, anaandika mashairi. Yani nilipomwona tu nikasema naomba Onesimo ongea lolote, kwa sababu my dear, mtu atakaye kuweka moyoni na kukuleta karibu ni mtu atakayejua unaweza ukampigania katika maeneo mengine. Nifurahisha na statement ya mtu mmoja ameongea akasema, mimi huwa naingia kumtetea na kumsaidia mtu kwenye maeneo ambayo hakuna atakayeingia. Kwenye maeneo nitakayoona kuna watu wengi wataingia hapo, akasema mimi siingii. Na kweli nikamwona yule mtu huingia eneo wasiloweza kuingia watu. Na mimi kwangu nataka niwaambie, wacha Mungu sio wa Pentekosti, wacha Mungu sio wa Bwana asifiwe, wacha Mungu sio maaskofu na wachungaji. Mimi kwangu mcha Mungu ni anayetenda matendo mazuri hata kama hasali Pentekosti unayoita wewe. Nimewasomea mfano, nikasome kidogo tu hapo, soma Matendo ya Mitume 10. Nasoma kidogo tu, hata kama unapajua, unajua unapajua. Soma tu Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hapa, nasemaje? Ehe.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitali, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. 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 Na halafu yeye na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtaua, mtaua, mtu aliye wakfu kwa ajili ya Mungu. Unasikia? Nataka uelewe Mungu ni nini. Mungu ni mema.
Mtaua watawa, wataua, watu wakfu, watu wanaotengwa maalum. Tunafahamu pengine ni Wakatoliki, tunafahamu pengine ni Wakatoliki wanaweka wakfu kwa ajili ya Mungu, hao ni watakatifu na wakifa watakuja kuwazika. Hili ni kaburi ya Mtakatifu Terezia, Mtakatifu Nyerere. Unajua mpaka wanaanza kutafuta Nyerere kuja kumwita mtakatifu ni kwa sababu ya mambo mengi mema mema ambayo alikuwa ameyatenda. Lakini sio virahisi tu wachukue yoyote Mtakatifu Gaddafi. Huwa mara nyingi wanajaribu kutafuta mtu ambaye haijaribu kutenda tenda mema. Sasa wenzetu wanawakunja watu kwa nje waonekane ni wema, lakini kiujumla uchamungu ni kutenda matendo mema. Ndio maana huyu sasa hapa muda haunitoshi. Unaona walipokwenda huku mbele akasema tuma watu waende Yafa wakamwite mtu anayeitwa Petro, naye atakwambia kufanya ya kupasayo kutenda. Petro kabla wale watu hawajafika, Petro akaona maono, nguo inashuka, tambara inashuka, lina wanyama wa kila namna. Alafu sauti ikamjia akasema, Petro inuka, chinja ule wanyama hao. Akasema, Mungu, katika hao wanyama wamo walio najisi hapo ambao Torati ya Musa iliagiza kwamba msile. Mungu akamwambia, alichokitakasa Mungu sikiite najisi. Alimada mimi nimekwambia kula na pia umejisahau, si kwa sababu uko kwenye maono. Yesu alisema kwa maneno haya amevitakasa vyote. Yesu alishavitakasa hivi vyote hivi. Alitenganisha vyakula ili akiweke kizazi cha tofauti. Alisema mtakula nyama zote. Nimejua Mungu hana upendeleo, anawamwagia na kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka mataifa. Kumbe ndio maana iliandikwa kwamba kama hawa watakataa atawapelekea mataifa. Lakini wako wanaozaliwa kwenye familia za kiuchamungu zisizojua dhambi. Kwa mfano nchi nyingi za huko magharibi, huko huko tunakosema ni Freemason na nini, wako wengi ambao ni wacha Mungu kwa kuzaliwa tu, wamekutana na mazingira na sheria na usimamizi na serikali zinasimamia uchamungu tu, hawasali ila wacha Mungu. Sasa sio maana wasisali, sio maana wasifanyeje, wasiendelee kusali, kwa sababu hicho ambacho sasa Yesu alimwambia Petro, nenda kwa Kornelio, maanake alimwambia nenda ukamwombee, mkaombe apate nguvu ya ziada ya kutenda mema, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya ziada, sio ya kubwarabwaja mdomoni, sio ya kufuarafuaja ikondoroboserere materere bokende, ujaoga ujafua nguo za ndani unanuka, una madeni kila kona, raboboshenderebo, nina roho, una roho mwehu. Na maana mimi nishakwambia sikatai